Na bana, mambo vipi? Kama kawaida, kama kalambwanda, jina langu ni King Mohamed na karibu sana kama mjunga mara ya kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, katika kupita pita zangu niko maeneo ya panaitwaje huko?
CMC.
CMC.
Eh.
Bana, hii ni sehemu moja ambapo wanauza nyama ya wanyamapori, nyama moja tamu sana. So mkutana na mshikaji ambaye huyu ni fundi lakini ana kipaji cha ajabu sana. Tuseme kama vile ni Chino Wanaman alipoanzia mpaka palipofika. Kwanza mambo vipi?
Poa poa.
Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Raise Chacha kutokea pande za Musoma.
Musoma, wewe ni Mkuria?
Ndio.
Bana, kwa nini umeamua kuwa fundi na usije kuwa dansa?
Nilikuwa na ndoto za kuwa dansa lakini kutokana na shule na vitu vingine, ingawa shule nilikuwa najitahidi sana, lakini ndoto yangu ilikwenda kufifia baada tu ya kuwa fundi. Maana nilikuwa yani muda wa kujifanyisha mazoezi sana nilikuwa ni mdogo na ni mchache, lakini support za wazazi nilizipata na ingawa mzazi wangu mwingine, baba yangu alikuwa hapendi sana mimi niwe dansa, lakini alikuwa anaonyesha kidogo moyo wa kunipa mazoezi kwamba nikajifunze hivyo na hivyo.
Na mtu gani ambaye anakuinspire kwenye upande wa kucheza? Anayekumotivate, anayekushawishi?
Mtu anayenifanya niweze kujitahidi sana kuwa kama yeye ni Chino Wanaman. Napoona clip zake, napomuona jinsi anavyofanya, anavutiwa na vile vitu anavyovifanya, maana alivyomchukua Dogo Noma ni alivyomchukua kama kijana mwenzetu, alikuwa kama kijana mwenzetu. Sasa alivyochukua mpaka kumfikisha mahali kama hapa ni vizuri sana. Na sisi vijana kama sisi ambao tunaiga kutoka kwake, na sisi tunaiga mfano kwa yule, na tunapojifunza tunatamani tuwe kama yeye na tuwe wakubwa zaidi wa level ya juu.
Sasa Chino Wanaman kuangalia kwa muda huu hapo, na kitu gani cha kumwambia Chino?
Muda kitu ambacho naweza kumwambia Chino kwamba kuna vijana ambao tuko huko tunapambana ili tumfikie kama yeye, na tutachoka malengo yetu kupambana, tutajitahidi sana tupambane ili tuwe kama yeye. Na kama mimi hapa najitahidi sana nikufikie wewe Chino unaniona sasa hivi, nitajitahidi sana. Nitajitahidi sana Chino niwe kama wewe, na nitajitahidi sana nipambane, maana najua kuna vishawishi vingi vya madansa vinatukatisha tamaa. Maana kuna wakati unaweza kufanya hivi lakini watu wanasema ah, wewe unafanya utafika wapi? Wenzako wengi wana dance, wengi wanajitahidi lakini hawafanyikiwi. Wewe unafanya hivi utafika wapi? Hizo ni changamoto tunakutana nazo sisi kama madansa, lakini tunaamini ipo siku, one day tutakuwa kama yeye. Na utakata tamaa na sitachoka kupambana, nitajitahidi niwe kama Chino.
Je, wewe ni fundi wa kitu gani?
Mimi ni fundi magari wa Scania ambao najihusisha na upande wa injini na vitu vingine vingine kama difu, lakini najitahidi, lakini sasa niko kuna upande wa mechanics. Engine ya Scania yani nafunga vizuri.
Kwa sasa hivi wakatokea nafasi kukutana na dansa yote au unachukua pia hatua gani wewe kama dansa ili kuweza kukuza kipaji chako?
Hatua ambazo nachukua mimi kama dansa kwa sasa hivi nakuwa muda ni mchache, lakini hatua ambazo nazichukua nikipata yani chance ya mtu ambaye ataniwezesha kama Chino akinikubali na akanisupport kipaji changu, nitamuonyesha zaidi ya nilivyo, yani nitajitahidi sana ili aweze kunisupport zaidi ili nifikishe ndoto zangu. Natamani niwe kama yeye, lakini ndio hivyo support nakosa, lakini nitajitahidi sana na sitachoka kupambana na hatua ambayo nataka nichukue, nifanye mazoezi kwa wingi ili niwe kama yeye.
Wanakupataje sasa? Mfano Chino Wanaman anaona clip hii hapa kwa sasa hivi, anakupata kwa namna gani?
Kwa namna hii mimi napatikana hapa hapa Arusha.
Unajua kuna sehemu fulani ambayo umejificha sana. Anakupataje? Ni kama namba za simu, mitandao ya kijamii?
Namba zangu za simu ni 0785830056. Natumia laini ya Airtel, laini moja tu.
Bana, kwa kumalizia, ni kipi cha kuambia watu ambao wanapenda dansa au wanatamani kuwa kama wewe au wanatamani kuwa kama Chino? Unawaambia kitu gani?
Vijana wenzangu ambao mna ndoto za kuwa dansa au kuwa kama Chino, nawaamini nawaambia kwamba msikate tamaa na mjitahidi sana, maana sisi madansa tuna changamoto nyingi. Maana unaweza kukutana na mtu anakuambia wewe ni dansa, hebu nionyeshe kipaji chako, unamuonyesha kila sema unavyocheza hivyo huwezi ukamfikia Chino, utajitahidi sana lakini unaweza kufanyaje ukamfikia. Lakini ndio changamoto watu wanakutana nazo, lakini tunajipa moyo, ipo one day yes tutatoboa, maana maneno ya binadamu yasikukatishe wewe tamaa, maana ni ya muda tu yanapita. Na vijana wenzangu ambao mnajitahidi na mnajitahidi kudansi, msichoke na msikate tamaa, maana kuna wengine walikuwa wanajitahidi sana lakini wanaona changamoto, yani kipaji chao kama kinafifia. Usitoke wewe kama dansa, wewe kama kijana mwenzangu usitoke, jitahidi na one day yes Mungu atakuwezesha kipaji chako, maana anasema atabariki kazi ya mikono yako. Nasi naamini kuwa Mungu atabariki hata unapocheza, Mungu atakuinua na utafikia malengo yako.
Bana mwanangu, big time sana. Bana, huyu ni kijana ambaye tumekutana naye siku ya leo, alikuwa anacheza kina manoma. Mwanangu wewe, shika hii hapa. Hii utakunywa soda hii hifadhi, au sio? Hii ni ya kwako, big time sana. Bana, jina langu naitwa King Mohamed, nimekutana na mshikaji ambaye anatisha na kipaji fulani hivi noma sana cha kudance. So kama unaweza kumsupport mshikaji huyu hapa, mtaja namba zake za simu, anapatikana Arusha. So jina langu naitwa King Mohamed, Make sure mpaka next time hakikisha umesha subscribe kwa udhamini mkubwa wa Jembe Car Accessory, ambapo tunatuwezesha kufika mpaka siku ya leo na maeneo haya hapa. Mpaka next time, up out.